Mwatate Voi oye! Mpaka kule Taveta Voi oye! Mpaka kule Wundanyi Voi oye! Hapa ni Voi kweli? Kumbe watu wako wengi hapa Voi. Voi oye! Nina machache sana. Mimi kama party leader ya Linda Mwananchi nataka nitangaze. Mnanisikia? Wangapi wanisikia? Nione mikono juu. Ukienda kwa mkutano ya Linda Mwananchi ujue ya kwamba Raila Amolo Odinga yuko hapo. Raila Amolo Odinga yuko hapa. Hebu msalamie mwenzako, mwambie Raila yuko hapa.
Hapo sawa.
Tumemzika Raila kule Bondo, lakini leo hii naona kama Raila yuko hapa. Raila yuko hapa. Raila yuko hapa. Ye na ODM. Ruto ndio nampata pale kwa mkutano ya UDA na ODM. Sasa natangaza rasmi, wale watu walikuwa ni wafuasi wa ODM sasa ni wafuasi wa Linda Mwananchi. Wangapi wamekubali kuwa wafuasi wa Linda Mwananchi? Hiyo sawa sawa. Wangapi wanahama kutoka kwa ODM kuingia kwa Linda Mwananchi? Unajua Ruto hastahili heshima. Ruto hastahili heshima. Alimuita Raila mchawi, alimta Raila mtu ya kung'oa reli. 222 aliiba kura ya Raila. Aliiba ama asikuiba? Wangapi wakubali Ruto aliiba kura ya Raila? Ruto ui! Ruto ui! Ruto hastahili heshima. Asante, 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 asante. Ruto hastahili heshima kwa sababu amesaliti Raila. Ruto has betrayed Raila. Ruto amesaliti Raila. Raila alisema kwamba hakuna kuteka watu nyara. Watu wanateka nyara ama hawatekwi nyara? Wanatekwa nyara ama hawatekwi nyara? Na Raila alisema polisi, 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 mtii sheria, muweze kuua watu kiholela. Watu wanauliwa ama hauliwi? Watu wauliwi ama hauliwi? Na Raila alisema ya kwamba gharama ya maisha lazima zirudi chini. Gharama ya maisha lazima zirudi chini. Hapa Voi gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Iko wapi? Na wakina mama ambao wako hapa, ukienda hospitalini, SHA inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Wangapi wanasema SHA haifanyi kazi? Nione. Sasa 2027 tunapeleka Ruto wapi? Tunapeleka Ruto wapi? Wangapi wamekubali tunapeleka Ruto nyumbani? Nione. Na mimi kama Orengo, I am the most senior politician in the Republic of Kenya. I am more senior than Ruto. I am telling you this, watu wa Voi. Next year, mwaka ijayo, nimechoka na kwenda kotini. Nyinyi mtafanya kama Ol Kalou. Mtachunga kura ama mtachunga kura? Ukishapiga kura, don't go home. After voting, don't go home. After voting, we are marching to State House.
Wangapi wamekubali we are going to State House this time? Ukitaka kujua mwizi ya mashamba na mwani nani? Nani mwizi ya mashamba namba moja? Ameshika mashamba kutoka Trans Nzoia mpaka hapa Taita Taveta. Ruto ana shamba hapa ama ana? Ana shamba hapa ana? Na ninyi Wataveta na Wataita mna mashamba. Ni kitu ya kushangaza sana. Wataita na Wataveta, ile mashamba ambao mnakalia ni 10% peke yake. 90% iko kwa wanyama ya pori na wale watu wa ranches, na nyinyi hamna. Kwa hivyo dawa ni kupeleka Ruto nyumbani. Ruto wapi? Ruto wapi? Na kikosi ya kumpeleka nyumbani iko hapa. Iko wapi? Iko wapi? Kuna Sifuna, kuna Osotsi, kuna Babu Owino, kuna Karoli, kuna Kibagendi, kuna Onyonka, kuna Gisairo na kuna Mwashako. Watampigia kura Mwashako, nione Mwashako, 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 Mwashako. Hey, Mwashako, Mwashako. Tulipokuwa kule Kisii, watu wa Taita Taveta mnasikia? Tulikuwa kule Kisii, Kibagendi mheshimiwa akasema Mwashako ahame hapa aende Kisii. Eh? Mmekubali aende Kisii? Ama nimchukue nimpeleke Siaya? Nimpeleke Siaya? Ni wa hapa Taita Taveta. Wapi wa kura za Mwashako nione? Mimi ni jambo langu la mwisho kabisa kabisa. Mimi ni chuma ya zamani. Mimi chuma ya zamani. Tena mimi ni chuma ya sasa. Kama ni fujo, mimi ndio dawa ya fujo. Kama ni kwenda kotini, mimi ndio mwenye kwenda kotini. Msiogope. Msiogope. Na kama kuna jambo lingine, muite mimi na Sifuna na Babu Owino, Maloya, Karoli, tutakuja hapa Taita Taveta. Kwa hivyo we are announcing formally the death of the party called ODM. Kwa sababu kiongozi wa ODM alikuwa Raila Amolo Odinga. Hatuwezi kubadilisha Raila Odinga na Ruto, haiwezekani. Inawezekana kweli? Hawezi kubadilisha Sifuna na Omanyo, inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Kwa hivyo we have formally announced the death of the party called ODM. Na chama cha Raila ni Linda Linda. Nikisema Linda Mwananchi, sema Linda Kenya. Linda Mwananchi, Linda Mwananchi, Linda Mwananchi. Joy, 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 joy.
Mambo bado. Asante sana Mheshimiwa Orengo. Hebu niulize nini kina
Lazima tuwe.
Unataka Sifuna waongeleshe?
Lazima tuwe hiyo.
Nione one time basi, nione one time.
We must kill ODM.
Mheshimiwa.
Anakatendi ber.
Ndugu yangu, naomba weke hili bango chini, kuna swali nataka kuuliza. Voi oye! Pale juu mnaniona vizuri?
Vizuri.
Wachana maber.
Pale chini ya mti mnaniona vizuri, hapa katikati mnaniona vizuri,
ODM nyaka wanegi bwana.
hapo juu mnaniona vizuri.
Odong' mana planting flowers on the grave.
Mimi ndio Sifuna na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Walisema hii ni moto ya gazeti, wakasema ni instant coffee, wakasema ni moto ya masakari. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi?
ODM oseiki, koro plant mana flowers on the grave.
Hapa ni wapi?
E watering.
Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika?
Twende kazi wewe, wacha niwasikie kabisa. Are you ready? Hii ni wimbo ya Kenya sasa. Let me hear you say. Let me hear you say. Let me say, say. Wewe.
Asante DJ. Voi oye! Mara ya mwisho nilikuwa hapa, tulikuja na baba yetu hayati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka nichukue fursa hii, maana tunakutana na nyinyi kwa mara ya kwanza tangu mpoteze baba yenu. Niseme poleni sana na nyinyi kwa kumpoteza baba yenu. Niseme asante sana watu wa Voi na watu wa Taita Taveta. Miaka yote ambaye baba amekuwa akitembea katika siasa, mumemshikilia, mumemuunga mkono na mlikuwa mnampigia kura. I can assure you, wherever Baba is right now, he is proud of you, the people of Voi. Mjipigie makofi. Jambo la pili, wakati nilikuja hapa na baba mara ya mwisho, nilikuwa na majina makubwa, nilikuwa na mataji ambaye baba alikuwa amenipatia yeye mwenyewe. Nilikuwa naitwa katibu mkuu wa chama, nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Lakini kawaida baba akikufa, wakora wanaingia wanachukua mjane, wakora wananyang'anya watoto yao mali. Wameninyang'anya katibu mkuu, wameninyang'anya kinara wa pale bunge, wamesema siwezi sema mimi ni SG tena, lakini vijana wamenihakikishia leo ya kwamba sio SG tena, ni HE. Unajua HE nini? Voi oye! Hiyo HE inatoshana na mimi. Wangapi wanasema HE si mbaya? HE si mbaya. Asante sana. Nataka nichukue fursa hii nimshukuru ndugu yangu Mwashako. Njoo hapa ndugu yangu Mwashako, wakati tumeanza vuguvugu hili ambalo linaitwa Linda Mwananchi, huyu Mwashako ametembea na sisi kila mahali. Nataka niseme kama ndugu yako, asante kwa kuinua Linda Mwananchi. Tumetembea na yeye Kenya mzima. Nasikia mnataka na yeye pia mbadilishie jina. Mnataka kubadilisha jina ya Mwashako. Mnataka aitwe nani? Aitwe nani? Ati gavana wa Taita Taveta ndio huyu Mwashako, mtamuunga mkono? Wacha nione wale wataunga mkono Mheshimiwa Mwashako. Asante DJ Spider, huyo ni DJ wa baba. Mheshimiwa Orengo amewaambia wakati ambapo wanatudhulumu ndani ya chama cha ODM, sisi tunaamini Mwenyezi Mungu amesababisha kwamba spirit ya baba itembee na sisi. Tuko na DJ wa baba ako hapa, anaitwa Spider mwenyewe.
DJ Spider-Man.
Tumetoka na kila kitu. Saa hii kila mtu anajiita Linda Mwananchi, si ndio? Mheshimiwa Mwashako, watu wako wa Taita Taveta wajue ya kwamba tumetembea na wewe kule Western, hakuna kura ya Kasongo Western. Tumeenda kule Nakuru, hakuna kura ya Kasongo kule Nakuru. Mumetuona Umasaini kule Kajiado, tumekuwa Narok, Wamasai wamesema Ruto ni one term. Sasa anakaa huko State House anatuambia ati kura yake iko Voi. Anasema kura yake iko hapa Voi. Tumeenda mpaka Kisumu, walikuwa wanatudanganya ati Kisumu ni watu ya two term. Hakuna kura ya Kasongo huko. Sasa nyinyi watu wa Voi, nyinyi ndio mtaharibu kura kweli. Hapa kuna kura ya Kasongo, pande hii kuna kura ya Kasongo. Kwa hivyo nataka mseme mpaka asikie mahali yuko. Nasikia ako na shamba hapa Voi. Nataka mseme mpaka ifike kwa hiyo shamba yake. Taita Taveta munasemaje? Ati Voi munasemaje?
Asiende? Na tunasema aende nyumbani kwa sababu si eti kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa Ruto, hapana. Tunamchukia kwa sababu tangu aingie katika uongozi taifa letu limeingia katika hali ya hatari. Wananchi hawa hawana pesa, biashara zimefungwa, hata wale ambao walikuwa wameajiriwa wengi wamefutwa kazi kwa sababu ya ile ushuru ambaye Kasongo amewekea mashirika katika taifa letu la Kenya. Na jambo la kuvunja moyo zaidi, anatutawala kwa kutulazimisha. Mimi kama kijana nasema anaua vijana wetu na hawezi kutuua na tena ututawale. Haiwezekani, haiwezekani. Ukiongea na hawa vijana wengi, wacha tuachie umaskini wetu bwana. Kama ni stadium wacha ikae, barabara zako wacha zikae. Wamama wetu wanasema wanataka vijana wao wawe hai, wakue, waende shule, wasome, wapate ajira ambayo inaweza kuinua familia zetu kutoka katika hali ya umaskini. Nimeambiwa hapa Voi anajengea nyinyi stadium. Nataka Voi mniambie leo, wewe ukiwa mama, wanasema uchungu wa mtoto aujuae ni nani? Wewe kama ni mzazi, nataka uinue mkono wako juu. Kama wewe ni mzazi, wazazi wa Voi, mnanisikia vizuri? Nataka William Ruto ajue, ukisema leo katikati ya stadium ambayo anajenga hapa Voi na mtoto wake, mtoto wako maisha yake, unachagua mtoto ama stadium? Maisha ya mtoto ni muhimu ama ni stadium? Kwa hivyo tunamwambia Mheshimiwa Ruto, wewe maliza uende. Na wakati tunaingia sisi kama wanalinda mwananchi, tunataka kurudisha taifa letu katika reli ya maadili yaliyomo ndani ya katiba yetu. Tunataka utawala wa kidemokrasia ambapo kila mtu ana uhuru wa kusema, si ati kuandika kitu kwa Facebook kama Twitter unaletewa masubaru ya DCI hapa unapelekwa mahali ati unapelekwa. Tunataka utawala wa kisheria, sio hiyo yake ya mambo ni matatu. Vijana, nataka mnisikize vizuri sana. Kazi inapatikana kwa kuweka mandhari ambayo wawekezaji wanaweza weka pesa yao hapa. Hakuna mwekezaji anaweza kuleta pesa hapa aanzishe kiwanda ambapo ati ikianza kufanya kazi namna hii Ruto ameshafika anamuitisha pasenti yake. Haiwezekani. Ati mwekezaji ananunua shamba leo, kesho anaambiwa shamba iko na title tatu na moja ni ya rais. Anaambiwa hata ukienda mahakamani ukipewa hiyo title, title ya rais ndio itachukua ile wanaita usukani. Sisi tunataka turudi katika maadili yale ya kikatiba ya kuheshimu haki za kibinadamu, ya kuheshimu demokrasia na utawala wa kisheria. Haya mambo mengine yatafuata. Mimi nataka mnielewe watu wa Voi, hakuna mtu ambaye anachukua ushuru anaweza kushindwa kujenga barabara ama reli, kwa sababu hiyo vitu yote ni haki yetu, si ndio? Iwapo unachukua ushuru, tunatarajia kwamba utatujengea barabara, na nataka mjue dikteta anajenga barabara na mwanademokrasia pia anajenga barabara, lakini ni mwanademokrasia peke yake ambaye atalinda haki zako za binadamu na kuheshimu demokrasia. Moi si pia alijenga stadium, mama hamjui? Kiwanja cha Kasarani kilijengwa na Moi, kiwanja cha Nyayo kilijengwa na Moi. Hata hii huyu jamaa anatuambia anatujengea kiwanja cha Raila Odinga pale Ngong Road, hiyo ni haki yetu, lakini ni mwanademokrasia pekee ambaye analinda haki zako. Wangapi hapa wako tayari kurudi kwa hiyo maisha ya Moi ile tulikuwa? Nani hapa anataka kurudi kwa maisha ya Moi? Si tunataka uhuru wetu, tunataka demokrasia. Kwa hivyo tunataka huyu Mheshimiwa William Ruto akanyage kubwa kubwa hapa Taita Taveta. Hapa Taita Taveta watu wanajifanya hawajui ni mabwenyenye gani wananyakua mashamba yenu, na mimi najua nyinyi mnajua nani ananyakua mashamba yenu. Mnajua nani ananyakua mashamba hapa? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Imefika wakati mpaka hata akijenga barabara za Taita Taveta zote zinaingia kwa shamba yake, hata reli yote inaelekea kwa shamba yake. Alisimama hapa Taita Taveta wakati wa uchaguzi akawaambia chini ya siku 100 mtakuwa mnakunywa maji ya Mzima Springs. Maji ya Mzima imefika kwako, imefika kwako. Alisema Tsavo mtakuwa mnagawana ushuru 50 kwa 50. Munaona pesa ya Tsavo nyinyi? Juzi jamaa wa Kajiado wamekuja wanasema pia aliwadanganya mambo ya Amboseli. Mimi nataka niwahakikishie hiki kikosi cha Linda Mwananchi, wakati tunachukua usukani katika taifa hili, mashamba yote ambayo yamenyakuliwa hapa Taita Taveta kinyume cha sheria kitarudi kwenu nyinyi wana Taita Taveta. Sisi ambao tunaamini katika ugatuzi, hiyo mbuga ya wanyama inaitwa Tsavo kwa sababu wildlife is a devolved function, itarudi katika kaunti ya Taita Taveta. Chief.
Ya Mheshimiwa Mwashako, yeye ndiye atakuwa anachukua ushuru pale. Kwa hivyo mimi nataka nikamilishe kwa kusema baba hakulea waoga. Baba hakulea waoga. Na ndugu zenu wa Ol Kalou wamewaonyesha kwamba haijalishi unatumia nguvu za polisi kiasi gani, unachukua pesa kiasi gani. Nataka nihakikishie nyinyi wananchi hapa, tutadai Ruto deni lenu. Tunataka kabla ya mwaka 27 ile vitu yote watu wa Ol Kalou wamepata, lazima sisi sote tupate. Huyo Ruto ajue hata mimi nangoja mtungi yangu ya gasi. Huyo Ruto ajue mimi na watu wa Taita Taveta tunangoja viatu zetu. Huyo Ruto ajue hata mimi bila kujua mahali nitapeleka hiyo meli, nataka meli yangu. Ndio tuingie kwa uchaguzi. Kumbe hii kuweka stima na mambo mengine inaweza kufanyika tu ni kujifanya wanajifanya hawana pesa, kwa sababu wanaiba pesa kila wakati, wanapeleka kwa hii vitu ya empowerment. Voi, mko tayari?
Nobody can stop.
Mko tayari? Mko tayari? Tukisema twende mpaka mwisho, mtasimama na sisi ama nitageuka nikute mmetoroka? Wangapi wanasema twende mpaka tuonane na Ruto jicho kwa jicho? Asanteni sana, Mungu awabariki. Nataka niwakaribishie sasa seneta wa Vihiga, seneta wa Vihiga ambaye pia ndio incoming governor wa Vihiga, shike Lindi mwananchi, Mheshimiwa Godfrey Osotsi.